Asali ya dhuhuri, alasiri. Amesafika muda wa salatu al-isha, analipa sala ngapi? Mbili, magharibi na isha. Mnafanya hivyo? Zitafuteni mzilipe basi. Sala ambazo zinaunganishwa, manake tunasema zina nini zile zinachanganywa au zinakusanywa, manake swala za kukusanywa hizi zinategemeana, la asiri, adhuhuri, magharibi na isha. Kwa mtu ambaye kapata usafi wake la asiri, nani atalipa adhuhuri. Mtu ambaye kapata usafi isha atalipa nini? Atalipa magharibi. Tayeb, mimi naendelea. Idadi ya mjazipita, mjazilipa, mtazilipa. Ingawa kuna watu wanasema swala hailipwi, eh? Umenikopa mimi unilipe, halafu swala unasema hailipwi. Mungu hakopeshwi. Kasema na Mungu hakopeshwi. Wa aqridu Allaha qardan hasana, kopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri. Sasa swala wanachuoni muadhamu wao wanasema ikikupita ilipe kwa hali yoyote ile, hata kama umefanya makusudi. Hebu wewe swali kisha mwachie mwenyewe, kaikubali khiari yake, kaikubali khiari yake, kuliko kufanya jeuri ushamkera alafu afanye nini? Wewe hujasali na muda unao, unasema mimi silipi sala. Maana yake nini? Hebu swali, ipambie na suna nyingi, alafu angalie Mungu atakufanya nini. Lakini uvivu wetu, suna tunaacha na faradhi ishapita, fanya nini? Unaacha. Usiache sala. Tutakuja kuwazungumza huko mbele masala ya kimadhhabi haya. Sasa siku moja niliingia msikiti fulani wa Ijumaa. Sasa niliingia na kijana. Kitendo cha kuingia tu, kumbe yule imamu alikuwa kamaliza hutuba yake ile, akaanza kukimu, na mimi nishahirimia nini? Sala. Utafanya nini? Imamu nilipoenda ana hutubu, lakini sikumlahidhi vizuri kitendo tu cha usalli rak'ataini tahiyat almasjid, Allahu akbar, nasikia rabbana atina fid dunya hasana wa la dhikrullahi akbar. Haya, muadhini akakimu sala. Nilifuatana naye kafungua mikono kaenda kuunganisha nini sala. Mimi sijaikata, nikaendelea na nini na sala. Kwa hiyo unatakiwa, hutaki kukata sala, si sala si fungu, hutaki, maana yake usikate sala, endelea na sala, lakini swali kwa nini? Kwa haraka, ili umwahi nani? Umwahi imamu katika ile sala yake. Alhaidhu wan nifas, na kupata nifas pia anatakiwa, maanake ikitokeza hivyo funga yake ni batil. Tuna nifas, tuna talqu, tuna wilada, tuna haidh. Damu ziko nyingi sana. Kuna haidh, tuna talqu, tuna nifas, tuna wilada. Tuulizane, mama yetu hapa kajifungua sasa hivi, baada ya kupata nguvu tu anafanya nini? Si anaoga? Josho gani lile? Wilada, sona faradhi. Lile jina ni wilada, lakini janaba. Narejea tena kwa herufi kubwa, jina linaitwa nini? Ni wilada, lakini nini? Ni janaba. Mnankubali, mnanikatalia? Msikubali kwa sababu nivaa vikoti mbele yenu. Mnikubali kwa hoja na kila kitu. Haya, mara nyingi mwanamke akianza kuchukua ujauzito, basi mzunguko hapati. Hii mara nyingi. Kwa vile hapati, tunaendelea sasa. Kuna mambo yanafanyika hali ya kwamba ni mjamzito. Mambo yale sasa yanakaa sehemu, yanapekiwa, kwa sababu mwanadamu sisi sote jeuri zetu tumekula vitu viwili kwa mama. Tumekula maji ya uzazi, tumekula maji ya mzunguko. Ile damu inajikushanya, kuna fuko lake inawekwa, tunakula. Maji ya uzazi yanaingia, yakishachanganywa yale, tunafanya nini? Tunakula. Ndio nakula tukula.
Wewe kula sijui nini nini, au yote hata hana habari nayo, anavyotaka hivi vichafu hivi ndio nini. Sasa anapoendelea kula yule na yale hayatoki siku ya kujifungua, ndio maana unakutia damu inayotoka si ya kawaida, si damu yake yule mwanadamu. Ni damu gani ile? Yale yaliyojikushanya. Halafu ili mtoto atoke, manake ipatikane ulaini wa kupita bamia. Unatoka wapi ulaini ule? Ni yale maji fani yanayojikushanya. Kwa siku ile mtu mke akapata janaba, kwa ile wilada ile anaoga nini? Kwa hoja hiyo mmenikubali hapo eh. Kwa hiyo kwa vile kuna janaba linatoka na mtoto anatoka, kitendo cha kuanguka mtoto pake shacha na mamake, damu inayofuata ndio inahesabiwa kwa nini? Nifasi.